Langu liko hivi, nataka kujua kwamba hayo maelekezo mheshimiwa umeyatoa kutokana na presha hii kubwa ya wananchi kupitia vyombo vya habari ama ni nini juu ya tozo?
Asante. Nishukuru wote ambao mmepata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali. Nadhani maswali yote ukiyachukua kwa ujumla wake unaweza ukapata swala moja kubwa ambalo ni la msingi sana, namna Chama cha Mapinduzi kinavyoangalia maisha ya watu, lakini namna ya Chama cha Mapinduzi ambavyo kimepewa dhamana na ndiyo sauti ya walio wengi. Kwa hiyo masuala yote hayo yamejikita katika maeneo hayo mawili. Kwanza niwaambie Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho siku zote kimekuwa kikisimama upande wa wananchi, kwa sababu ndiko chama ambacho kimepewa dhamana katika kipindi hiki cha miaka mitano 2025 kusimamia maendeleo ya Watanzania. Kwa chama hiki baada ya kuaminiwa, hatua ya kwanza ni kuunda serikali ambayo tumeshaiunda na inaendelea kuwatumikia Watanzania. Hatua ya pili ni kusimamia mkataba wetu na wananchi, na huu ndio mkataba wetu. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, huu ndio mkataba wetu na wananchi. Na ndani ya ilani hii ina kurasa 303, ina mambo kadhaa ya msingi ambayo ndiyo muongozo kwa serikali katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Na ndio maana kila mtendaji wa serikali anaposimama na kuzungumza ama kutoa ufafanuzi ama kutoa maelezo, anarudi kurifaa ilani inasema nini. Nianze na ndugu yangu wa Channel 10. Kwanza mimi niseme kauli ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa haitokani na pressure wala haitokani na sindikizo, kwa sababu moja ya jambo ambalo, na hili lazima tuliseme, moja ya jambo ambalo wote sisi wa Tanzania tunapaswa kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ameimarisha uhuru wa habari, namna ambavyo ameimarisha uhuru wa kujieleza, namna ambavyo amekuwa akiheshimu misingi ya utawala bora. Sifikirii kwamba nyuma kidogo hapo maoni haya, ushauri huu kama yalikuwa yakipatikana kwenye njia hizi leo ambazo Rais Samia ametoa uhuru wa kutosha kwa Watanzania. Kwa hiyo haya sio malalamiko, lakini huu ni ushauri, lakini vile vile ni maoni. Kila Mtanzania ana haki ya kushauri, ana haki ya kutoa maoni. Na kwenye hilo chama na sisi tumesikiliza, kwa sababu ndio sikio. Sisi ndio wenye serikali na sisi ndio sikio la kusikiliza na kuiambia serikali yetu. Kwa hiyo maelekezo haya kimsingi, ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 303 inasema hivi, na naomba ninukuu: ni ukweli usio na shaka kuwa ili CCM iendelee kukubalika na kuaminiwa na wananchi na kupewa ridhaa ya kuongoza nchi yetu, upo umuhimu mkubwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi kwa kuwatembelea, kusikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia majawabu. Ni muhimu pia kwa sisi wakati wote kuwa kimbilio, msemaji na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Hii ni muhimu kwa kuwa asili yake CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi kinachowatetea wale ambao sauti zao sio rahisi kusikika. Ndio maana nimesema maswali yenu yote yamejikita namna gani ambavyo CCM. Kwa hiyo sisi tumetimiza wajibu wetu wa msingi kusikiliza maoni na ushauri wa Watanzania, na ndio maana tumeishauri serikali. Na kwenye hili mimi naamini kabisa, kwa sababu chama hiki ndio kimeunda serikali, na kwa usikivu wa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake, naamini na niwaombe Watanzania wawe watulivu. Chama chao ambacho kimekuwa kikisimama nao katika nyakati zote, chama chao kiko makini, lakini chama chao kinaendelea kufuatilia kwa karibu sana vikwazo vingi.
Hatujachelewa. Kuna mtu ameniambia, amesema mmechelewa. Hatujachelewa. Chama chetu kina utaratibu, lakini chama chetu kina misingi yake. Misingi ya chama chetu haiamui mambo barabarani. Linapotokea jambo, tunakutana, linajadiliwa kwa kina kupitia taratibu ambazo ziko kimaandishi ama kupitia taratibu ambazo zimewekwa makusudi ili kuheshimu misingi hiyo ambayo nimeisema, na msingi mkuu ni katiba, kanuni pamoja na taratibu. Kwa hiyo ni wakati muafaka kwa CCM kukutana na kutoa kauli hii kwa Watanzania. Bado niendelee kuwasihi Watanzania kwamba waendelee kukiamini chama, lakini waendelee kuiamini serikali. Na kwenye hili ukisoma ibara ya 20 kifungu kidogo B, kifungu kidogo A na kifungu kidogo C, tumezungumza vizuri sana kwenye hilo swala la tozo ambalo kuna ndugu yangu mmoja ameuliza hapa kwamba yawezekana tumechelewa ama na tunakwenda kwenye ziara. Hapana, hatujachelewa. Nilikuwa napitia kwa haraka haraka na ndiyo maelekezo ya ilani yanavyosema kwamba kila penye vikwazo Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kinapunguza vikwazo hivyo kwa ushirikishwaji wa moja kwa moja kwa kila Mtanzania. Kwanza kwenye mifumo rasmi ya kifedha. Ukisoma ilani kifungu A, kifungu B, kifungu C kimezungumza vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo mifumo hii ya TEHAMA itakwenda kutumika katika kipindi cha 2020 2025. Na kwenye hilo tumesema kwamba tutatengeneza mpango kabambe 2019 2020 2029 2030 ambao utatoa mwongozo na utatuelekeza namna nzuri ya kwenda katika mifumo hiyo ya TEHAMA. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba haya ambayo tumeyazungumza ya kutoa ulinzi kwa Watanzania kwenye mifumo hii chama kinasimamia. Na ndio maana nikasema kwamba Watanzania waendelee kutuamini, lakini Watanzania waendelee kuwa watulivu kwa usikivu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata swala hili la tozo litashughulikiwa kama ambavyo chama kimejadili na kuielekeza serikali. Ni kweli nikubaliane na wewe kuhusiana na hali ya maisha, na tumekuwa tukizungumza hili, si Tanzania tu ndugu zangu, tukiwa wakweli wote mashuhuda, si Tanzania tu. Tumekuwa tukipita kwenye ziara, sisi kama viongozi tumekuwa tukizungumza na Watanzania na kuwaelimisha namna gani ambavyo mabadiliko ya kidunia yanavyokwenda sasa hivi. Na pia tushukuru na tuipongeze serikali yetu kwa namna ambavyo imekuwa makini sana katika kupunguza makali. Wote mashuhuda Rais Samia namna ambavyo ametoa ruzuku kwenye mafuta. Wote mashuhuda serikali ya Rais Samia namna ambavyo imekuwa mara kwa mara ikifuatilia mwenendo wa biashara nchini. Lakini wote mashuhuda serikali ya Rais Samia namna gani ambavyo imekuwa karibu na wafanya biashara kuwasihi kwanza kuwa na ubinadamu, lakini pili kuondoa ushindani kwamba wanaweza wakatengeneza mazingira ambayo yanaweza yakamuumiza Mtanzania, lakini wanaweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakakwamisha juhudi za Watanzania katika kutengeneza njia za kujipatia kipato, kwa sababu wakiongeza bei, kila Mtanzania naye inabidi aongeze jitihada zaidi katika kujituma na kupata fedha za kumudu maisha hayo. Wakipunguza bei, wanatusaidia sana katika kupunguza umasikini. Wito wangu kwa wafanyabiashara, tuendelee kuwa wazalendo, lakini wito wangu kwa wafanyabiashara, sisi wote ni Watanzania. Dhamira ya serikali yetu ni njema, lakini dhamira ya rais wetu ni njema. Tunaye rais msikivu, tunaye rais ambaye anashaurika, tunaye rais ambaye wakati wote sikio lake liko kwa wananchi wa chini kabisa kusikiliza vilio, lakini wakati wote macho yake yako kwa wananchi wake kusikiliza mwenendo mzima wa hali ya mambo yanavyokwenda ndani ya nchi yetu. Ni imani yetu kwamba sisi kama chama ambao tuna jukumu la msingi kabisa katika kuisimamia serikali, haya ambayo tumekubaliana kupitia kamati kuu yatakwenda kutekelezwa na serikali na muda sio mrefu. Changamoto hizi ambazo zimejitokeza, nikiri tu kwamba hakuna mafanikio yasiyo na changamoto na hakuna changamoto ambazo zinakosa mafanikio. Siku zote mambo haya mawili yanajitegemea. Niwaombe Watanzania kuendelea Kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini ni waombe wa Tanzania waendelee kumwamini Rais Samia Suluhu Hassan. Ana dhamira njema sana, ana dhamira njema sana na Watanzania, lakini ana nia thabiti ya kuwatumikia. Moja ya sifa Rais Samia, niseme tu, ni rais ambaye Mungu amempa upeo, anajua Watanzania wanahitaji nini na kwa wakati gani. Kwa changamoto hizi tuna imani kwa usikivu wa Rais Samia zitakwenda kutatuliwa. Tuendelee kumwombea rais wetu, lakini kama Watanzania tuendelee kutoa ushirikiano. Nawashukuru sana.
Kwa mwenezi, kuna nyongeza kidogo. Moja ya kauli yako katika ziara zako ulikuwa unazungumzia swala la wasaidizi wa Rais Samia kutokuenenda kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kidogo. Kamati kuu hili hamjaliona, je, kuna umuhimu wa wasaidizi wa Rais Samia kuwabadilika kidogo kuanzia mawaziri na wasaidizi wengine katika wilaya?
Asante. Nadhani umezungumza vizuri. Tumekuwa tukielekea, sababu kwanza ni wajibu wetu sisi kama chama, ni wajibu wetu kumsaidia mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kupitia hadhara hii niwaombe, niendelee kuwaomba na kuwasihi sana wasaidizi wa Mheshimiwa Rais washuke chini kwa wananchi kwenda kusikiliza changamoto, kwenda kusikiliza ushauri. Tumetoka ziara juzi katika mikoa ya Kigoma, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, mikoa ya Mwanza. Ni kweli ziko changamoto kadhaa ambazo sio lazima rais ashuke kwenda kutatua, lakini wasaidizi wakijipanga vizuri changamoto hizo zinaweza kutatuliwa. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe sana wote waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais. Unajua nia ya Mheshimiwa Rais ni njema sana. Na bahati nzuri rais huyu, Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais wa mfano. Aliyotupa dhamana karibia wote ni vijana, tena ni vijana wadogo ambao damu zinachemka. Nadhani tunacho kitu cha kulipa kwa Mheshimiwa Rais, na kitu cha kulipa pekee ni kujituma kwa bidii, lakini kitu cha kulipa pekee kwa Mheshimiwa Rais ni kutimiza uzalendo wetu. Sisi vijana ambao tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, tukijituma, tukionyesha uzalendo wetu, tunakwenda kuwakilisha vizuri vijana wenzetu, na tutampa moyo wa kuendelea kutuamini vijana wengine, ili nyinyi kina Msuya kupata. Usije ukashangaa unakula fupa siku moja kwa serikali ya Rais Samia, kwa sababu bahati nzuri rais tuliye naye sasa hivi, huo ndio ukweli. Hatizami huyu anatoka wapi, anatoka chama gani. Yeye akiona kwamba huyu anaweza kunisaidia anampa dhamana. Kwa hiyo Bwana Msuya, sisi tunakuombea Mheshimiwa Rais naye siku moja akuone upate fupa ili uende sasa na wewe ukaonyeshe mfano huu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutaendelea kuwakumbusha, ni wajibu wetu kama chama, tutaendelea kuwakumbusha na kuwasihi wasaidizi wa rais washuke chini kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kutatua changamoto na kero za wananchi wetu tunaowaongoza. Na kwenye hili mimi niwaambie, kwenye hili chama tumekuwa wakali sana. Chama tumekuwa wakali sana. Tumekuwa wakali sana kufuatilia, na tunafuatilia nyenendo za wateule wote kama chama ambacho tumekuwa, kwa sababu lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane. Hii ni sawa sawa na mali. Kwenye mali kuna tajiri, kama ni duka kuna tajiri, kuna muuzaji, kuna mnunuzi. CCM ni tajiri, serikali ni wauza duka, lakini wateja wetu ni wananchi. Lazima yatengenezwe mazingira rafiki ya kuuza biashara yetu, na ikiuzwa vizuri kazi yetu ni ndogo sana, 2025, kwa sababu tumetoka huko tumeona walio wengi bado wana imani na Chama cha Mapinduzi, walio wengi bado wanaona kwamba CCM ni tumaini lao. Kwa hiyo ikiuzwa vizuri biashara yetu hii, mapato yake na manufaa yake na faida yake itakuwa kubwa sana 2025. Kwa hiyo kwenye hilo niseme kwa ufupi tu, tunafuatilia kwa karibu sana nyenendo na uwajibikaji wa wateule wote ambao wamepewa dhamana na Rais Samia ili kuona kwamba wanatimiza lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais alitamani kuona wakati akiwapa dhamana hizo. Naam, la mwisho.
Mwenezi, swali bado halijajibiwa kuhusiana na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Okay. Ni ukweli usiopingika kwamba na nikiri huko nyuma tulikuwa na migogoro mingi ya wakulima na wafugaji. Nichukue nafasi hii jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nichukue nafasi hii kuipongeza kwa dhati kabisa Serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kuna mkazo mkubwa umewekwa, na kwenye hili niwapongeze baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa huko tunakokwenda, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Alisema Mheshimiwa Rais kwamba kumekuwa na mifugo mingi mingi sana ndani ya nchi yetu. Mifugo hiyo sasa athari yake sasa ukienda huko maeneo ya vijijini ni hiyo kwenda kuathiri baadhi ya